Ushindi mkubwa wa mchungaji Ezekiel Odero, kwani mahakama sasa imewaruhusu polisi kumshikilia mchungaji Ezekiel kwa siku 7 tu baada ya kukataa ombi hili. Ni ushindi mkubwa kwa mchungaji Ezekiel baada ya mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa, kuruhusu polisi kumzuilia mchungaji Ezekiel Odero kwa siku 7 na kukataa ombi la upande wa mashtaka la kumshikilia kwa siku 30. Mchungaji Ezekiel anawakilishwa na timu ya wanasheria inayojulikana mawakili wa jiji Cliff Ombeta na Danstan Omari. Timu ya mawakili imewasilisha hati ya kiapo kutaka kuizuia mahakama ya Shanzu kutoa uamuzi kuhusu ombi la polisi la kumzuilia Ezekiel kwa siku 30. Kulingana na mawakili wake, kuna haja kubwa ya kukamatwa kwa utoaji wa uamuzi uliowekwa ili mahakama iweze kuzingatia kwa usawa hati ya kiapo iliyoandikwa ya mlalamikiwa. Hii ni kujibu shutumu nyingi dhidi yake na wizara inayoiongoza. Timu ya wanasheria inasema hati ya kiapo ya polisi iliyowasilishwa na George Muriuki ililetwa kwa nia mbaya na ni jaribio ovu la kutafuta kizuizi cha haki ya uhuru ya mchungaji Ezekieli bila uhalali. Mchungaji Ezekiel atasalia chini ya ulinzi wa polisi wa bandari na anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki hii siku ya Alhamisi. Hili hapa ni akaunti ya Nation Africa wakiweza kuchapisha hivi: Court allows police to detain Pastor Ezekiel for 7 days after declining request to hold him for 30, to be produced in court on May 4th.